Leo niko na Emmanuel Kayombo, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa sasa CCM katika mkoa wetu wa Njombe. Lakini kabla ya hapa aliwahi kuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini baadaye alitangaza kuhamia Chama cha Mapinduzi. Akiwa Chadema aliwahi kuonesha nia ya kugombea nafasi ya udiwani. Sasa leo niko naye mara baada ya kukamilika mchakato wa kuwapata wagombea wa udiwani katika chama chake cha Mapinduzi. Kwanza kabisa napenda nimuulize kwa nini hakutaka kuwa miongoni mwa wale ambao walionyesha nia ya kugombea nafasi ya udiwani au hata ubunge katika kata ya Njombe mjini.
Ni kweli sikufanya maamuzi ya kugombea ama ya kuonyesha nia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwanza nikiamini kwamba niliingia kwenye chama ambacho kina taratibu zake. Unapoingia kwenye chama chako kipya cha siasa, pamoja na kwamba ni mwanasiasa, una uzoefu, ni mkongwe kwenye siasa, lakini yako mambo vile vile unapaswa kujifunza kwenye chama hicho ambacho chama kipya ambacho unahamia. Kama nilivyosema, utajifunza misingi ya chama hicho, utajifunza tamaduni za chama hicho, hata kujenga undugu. Kwa hivyo huwezi kuingia tu mara moja basi ukagombea. Kwanza sio tu lilikuwa ndio lengo, sikuwa na hilo lengo. Yaani hilo halikuwa lengo la msingi kwamba najiunga na chama cha au nahamia Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kugombea. Hapana, wala hayakuwa malengo yangu.
Chama cha Mapinduzi, chama chako kimekwisha kamilisha mchakato, tumewapata watu ambao wanagombea nafasi ya udiwani sasa. Mahenge anatajwa pale Mji Mwema, Erasto Ngole, Shikamoo Parachichi, tayari yuko Ramadhani pale amejaa top kabisa. Njombe mjini hapa tayari tuko na Deo Mazao. Mchakato mzima wewe unautazama ulikwenda namna gani?
Kumekuwa na tofauti ukiangalia mwaka 2020 na namna ambavyo sasa hivi Chama cha Mapinduzi kimeendesha mchakato huu, kuna tofauti kidogo. Mwaka 2020 ilikuwa tu si kwamba ukiongoza kura za maoni basi unakuwa na hiyo fursa ya kuteuliwa na vikao vya juu ama vikao vinavyoendelea kushika bendera ya Chama cha Mapinduzi. Lakini sasa hivi utofauti ni kwamba maeneo mengi hasa kwa mkoa wetu wa Njombe na maeneo ambayo unafuatilia, unaona wale ambao tayari walishinda kwa maana waliongoza, wale top ndo wale wale maeneo mengi wameweza kuteuliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo kulikuwa na utofauti. Lakini mchakato ulikuwaje? Naweza kusema kwamba mchakato ulikuwa mzuri na waliokuwa wanapiga kura ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Wamepiga kura kwa kujiridhisha kwamba huyu tunayemchagua huyu ndiye. Na ndio maana maeneo mengine ambayo nje ya mkoa wa Njombe utaona kama kulikuwa na mtu ambaye walikuwa wanampenda wanachama wananchi wa hilo eneo na jina lake halikurudi, kulikuwa kidogo kuna lapsha lapsha za kuomba kwamba kwa nini mtu fulani hajarejea. Deo Mazao. Njombe mjini walionyesha nia walikuwa ni wengi na hadi mara ya mwisho vikao vya juu virejesha majina matatu kwa kadiri ya ile michakato ya ndani ya Chama cha Mapinduzi jinsi ilivyo, na ushindani mkali ama tunaweza kusema ushindani kidogo ulikuwa kati ya Deo Mazao na ndugu Johnson Eli Mgimba. Kwanza tutakumbuka tu kwamba ndugu Deo Mazao si mara ya kwanza mwaka huu, mwaka 2020 nakumbuka wakati mimi nikiwa Chadema nikiwa ninaomba na mimi kupeperusha bendera ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Deo Mazao vile vile alienda ndani ya Chama cha Mapinduzi naye akaomba hiyo ridhaa, lakini kwa bahati mbaya nafasi haikuwa yake na ikawa nafasi ya Stamius Maemba, na mimi nikiwa ule upande wa Chadema nafasi ilikuwa yangu, na mimi nilikuwa na ushindani wakati ule, nilikuwa na washindani wengi akiwepo ndugu Sigrada Mligo. Kwa kulikuwa na ushindani na mimi nikapata ridhaa ya kupeperusha bendera ya Chadema wakati ule. Imekuwa ni rahisi na ndio maana ilikuwa tabu kwa mshindani wake.
Kwa sababu anashindana na mtu ambaye kwanza ana uzoefu, ameshagombea karibu mara mbili, lakini la pili anawajua hao wajumbe, na kama nilivyosema ule udugu sasa ambao unauishi ndani ya Chama cha Mapinduzi, interaction ile ameona hivi nafikiri vimembeba. Kwa ndugu Mazao alikuwa na nafasi kubwa, lakini mimi sitaki kuzungumzia uchumi wa mtu kwa sababu kama tungezungumzia uchumi, uchumi hauhusiani na maisha ya mmoja mmoja. Yaani uchumi wako unaweza usiwe na faida kwa mtu mmoja mmoja kwa sababu ni uchumi wako wewe. Unapokuwa diwani unakwenda kupeleka hoja kwenye baraza la madiwani, unakwenda kushawishi madiwani wenzako, unakwenda kushawishi wakuu wa idara, mkurugenzi na makabrasha mengine yako pale halmashauri, uyasome, ujenge hoja. Na ukumbuke huku chini shughuli za maendeleo zinaibuliwa huku chini. Kwa hiyo uhakikishe kwamba unashirikiana na wananchi, wenye viti wa mitaa wako, watendaji na watu wengine wadau mbalimbali wa maendeleo wako huku, muibue vipaumbele na mpange kipi kiwe kipaumbele cha kwanza, cha pili, cha tatu. Sasa uende ukavipeleke halmashauri.
Nani ambaye unamtazama kati ya hawa pengine? Bwana Mahenge pale, Shikamoo Parachichi, Erasto Ngole, Deo Mazao, Erasto Mpete kule. Unayemwona nani pengine katika kuliongoza baraza la madiwani?
Nafikiri hatua ya kwanza ya uteuzi na kupewa bendera ya Chama cha Mapinduzi tumeiona, kura ya wananchi yenyewe itaenda kuamua. Sasa mimi sitaki kuwa mpiga ramli kwa sababu hawa wamepata ridhaa na chama, lakini sasa wanakwenda kukutana na wagombea wa vyama vingine. Labda ningekuwa na taarifa kwamba vyama vingine havisimamishi wagombea. Chama cha Mapinduzi vile vile kinaamini katika demokrasia, lakini bado hatujasikia vyama vingine. Kuna chama kama ACT, sasa yuko Mpina, yuko pale ACT, na Mpina ametangaza kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano kupitia chama cha ACT Wazalendo. Kwa hivyo nao hatujajua kuvoenda ACT wakaja na wagombea wao wa udiwani, na wao wamewapima, wamewachuja, wakaona ni wazuri. Lakini wakaja kwa ajili ya kushindana na chama dume, Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo wakati utakapokuwa umefika, lakini kwa hivi sasa hatuwezi kufanya ramli wala hatuwezi kufanya hizo tetesi, lakini nachotaka kusema nadhani katika eneo ambalo pia litakuwa na ushindani mzuri, watu watatamani kuliona ni pamoja na hilo. Huko nyuma, nikukumbushe, huko nyuma ningependa sana tuwe na mabaraza kama ambayo yaliwahi kuwa huko nyuma. Siku zote nimekuwa na ndoto ya kuona baraza kwa mfano la madiwani la Njombe linakuwa na vichwa, watu wenye uwezo mzuri wa kutumia akili katika baraza la madiwani, kwa sababu mkoa wa Njombe ni kati ya mikoa mitatu hapa Tanzania ambayo tunaweza kusema uchumi wake inachangia pato kubwa kwa taifa. Kwa hiyo ningetamani tuwe na baraza la madiwani la Njombe zuri sana ambalo lina watu wenye uwezo wa kujenga hoja, watu wenye uwezo wa kupigania maslahi ya wananchi, watu wanaojua shida za wananchi na wanaoishi. Lakini sio tu hilo, watu wazalendo wanaolipenda taifa. Ukishakuwa mzalendo utampenda kila mtu, utaogopa, hutakuwa fisadi, hutakuwa mwizi, hutachelewesha miradi, utachukia rushwa, yani utakuwa kwa ajili ya taifa. Na hii tabia hii ikijengwa hapa kwetu, haya mambo mengine tunayoyalilia, kwa sababu tatizo naweza kusema tatizo la hili taifa sasa hivi tunakoelekea ni uzalendo. Uzalendo sasa umekuwa ni kama ugonjwa mkubwa na unazidi kuota mizizi. Watakumbuka hapa Njombe kulikuwa na mshike mshike kweli kweli, anapotafutwa mwenyekiti wa madiwani ilikuwa ni baraa. Lakini siku zote Mwanzinga alikuwa anaibuka kidedea. Hii ni kutokana na yeye mwenyewe alivyokuwa amejipanga. Kwa ndani ya baraza tulikuwa na George Benson Sanga ambaye alitoka Chadema, lakini kulikuwa na Danda, Legna Danda Iungilo naye alitoka Chadema. Kulikuwa na Bwana Njavike alitoka huku Utalingolo. Kabla ya Mpete kulikuwa na diwani wa Chadema pale, lakini vile vile alikuwepo Abu Mtamike. Kwa unaona namna ambavyo sasa mchanganyiko ule ulikuja kutokea. Lakini kulikuwa na madiwani wa viti maalum pia vile vile. Sigrada Mligo aliingia kama diwani wa viti maalum. Kwa hivyo ule ushindani, lakini Chama cha Mapinduzi bado kilikuwa na baadhi ya watu walikuwepo mle ambao kulikuwa na ushindani fulani, ushindani. Baraza na lenyewe lilikuwa unapenda kulisikiliza, unapenda kuona hoja zao. Kwa hivyo tungetamani mabaraza ya namna kama ile, hasa kama nilivyosema yale ya kule nyuma, na hata kama wanakuwa watu Chama cha Mapinduzi kinashinda kata zote za mkoa wa Njombe au kinashinda kata zote 13 za jimbo hili. Sasa tunatamani kuona ule ushindani ambao ulikuwa kina Mbanga, kina Jackies, kina Edwin Mwanzinga urudi urejee tena. Na kwa hivi sasa tayari unaona tunaona japo Ngole ni mtu ambaye anasikika kwamba ni mtu mwenye misimamo fulani, mtu anapigania mambo fulani. Kwa sasa mimi binafsi siwezi kumzungumzia, nasubiri afike kwenye baraza la madiwani. Kwa Ngole sasa hivi anakwenda, amechaguliwa na wananchi kwenda kuwakilisha wananchi kwenye baraza la madiwani. Wakati ule nafasi aliyokuwa nayo alikuwa ni katibu mwenezi wa CCM wa mkoa. Sasa alikuwa anaongoza wana CCM, alikuwa anaongoza wana CCM, viongozi na wanachama wa CCM, ambako huko kuna kama nilivyosema kuna misingi, kanuni na taratibu zake. Sasa anakwenda kwenye baraza la madiwani ambalo si tu litahitaji ufanye propaganda, hakuna propaganda kule, ni uwezo na uelewa wako, unafahamu nini, unajua nini, yani unaweza kusaidia nini mji, kusaidia nini wananchi wako. Kwa hivyo kuna tofauti, yani sio rahisi kuzungumza hivyo.
Ndugu zako uliokuwa nao Chadema, wao umetimkia CCM. George Sanga ametimkia Chauma.
Yes.
Sigrada katimkia Chauma. Mwelekeo wao ni sahihi?
Kwanza kuondoka kwenye chama cha siasa ni wajibu, hata katiba za vyama vya siasa zimetoa hiyo ruhusa. Unaweza kuondoka na unaweza kurejea. Kuna taratibu, unaweza ukaondoka bila taratibu, lakini unaporudi kwenye chama hicho kuna taratibu. Kwa hivyo ni wajibu, wanatimiza ile haki yao ya kikatiba. Kuna hii dhana ambayo ningependa watu wajue. Kuna hii dhana ambayo nimeiona na nafuatilia. Kuna vyama fulani vimejiweka uspecial na hususa Chadema. Chadema inajipa uspecial fulani kwamba yani wao ni sahihi kuliko watu wanaokwenda vyama vingine ama kuliko vyama vingine. Huu ni utamaduni mbaya.
Tunakwenda sasa kwenye uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Unatamani kuona uchaguzi wa namna gani?
Niseme tu kwamba natamani kwanza natamani uchaguzi ambao vyama vingine, sababu tayari Chama cha Mapinduzi kimeshatoa, natamani na vyama vingine vilete watu ambao wanakubalika na wananchi, ili tuwe na uchaguzi kwenye majukwaa ya kampeni, kusiwe na vihoja, kuwe na hoja. Watu wananadi, wanaeleza ilani, sera za vyama vyao kuelekea uchaguzi huu. Natamani kuona watu wakijielekeza zaidi kutatua matatizo ya Watanzania kuliko kuyatengeneza, kuliko kuwachonganisha. Natamani tuwe na bunge ambalo litakuwa na uwezo wa kuishauri serikali, kuwasemea wananchi ndani ya bunge, sababu bunge ni mkutano wa hadhara.